Nini ilikuwa ni ngware around saa 4 saa 5 hivi. Naenda job. Si hiyo time naishi Wataalam, naenda Gedho sasa kufungua. Saa 4 hivi saa 5. Hata kibanda ilikuwa ishafunguliwa. So mi natembea juu ningetokea Thika Road ndio niingie tu mat straight pale Kihunguro niende Gedho. So nikaona Ndauo. Ndauo anapita akona ng'ombe kwa reli Ruiru. So nimempita tu Ndauo akaniita, kijana, kijana kidogo. Ndauo akakuja mbio. Akaniambia, wewe unakaa umesoma, hebu niambie hii ni nini.
Eh.
Akanitolea test tube.
Eh.
Test tube nikazungusha hivi, imeandikwa 250 grams pure gold Johannesburg.
Mm.
Nikaniuliza hii ni nini? So nikaangalia hivi round nikajua bas, mi nimeomoka tu hivyo.
Mm. Eh.
Nikaambia Ndauo, hii ni dawa ya kansa.
Eh.
So labda tuuze tu kwa chemist, labda watajua venye watatumia.
Eh.
Ndauo akaniambia, basi si uchukue ununue, mi niende, ng'ombe inaenda.
Mm.
Nikamwambia Ndauo, unaniuzia ngapi? Akaniambia nimpe bob 10.
Mm.
Nikamwambia, Ndauo hiyo sina, wacha nikutafutie yenye niko nayo juu iwezi tusaidia, labda pia mi nikauze.
Eh.
Haya, akaniambia ati kama huwa garage anatoa sijui hiyo dhao 10 na nimekataa. Nikamwambia Ndauo relax, tutafanya biz, tulia.
Mm. Mm.
Nikapiga simu 2 3, nikakopa 2500.
Eh.
Alafu nilikuwa na I think na punch ama ni so sita kwa simu.
Mm.
Nikakuwa sahi nikawa niko na 31. Haya, nikamtumia.
Mm.
Nikamtumia hiyo 31. Nilikuwa na memory card pia ya 16 GB.
Mm.
Nilikuwa nimeweka kwa simu na ilikuwa na mavitu mob. Juu nikamwambia Ndauo nitakupea hadi memory card. Hii memory card ni 1500.
Mm. Eh.
So in total nitakuwa nikaa nimekupea bob 5. We shika tu.
Mm.
Ndauo hataki. Ndauo nikamwambia Ndauo tulia, ni nini?
Mm.
Shika. Nikamwambia basi fanya hivi, we shika hii, mimi balance ukirudi hivi jioni nitakuwa hapa nitakupatia hiyo balance.
Mm.
Naenda job saa hii. Ndauo akakubali. Nikachukua test tube yangu nikaweka kwa bag.
Mm.
Mimi huyo gedho. We hiyo siku hata siuzi. Mzee si concentrate, niko na dhahabu kwa bag.
Unakumbuka? Eh.
So mimi nishaanza kuuliza majamaa, ni aje? Mnajua nini customer gold hivi tunaweza pata? Watu washaanza kupiga masimu hapo, nishawaonyesha.
Mm.
Wengine wananiambia sijui lazima tu sample sijui nini nini. Nikamwambia mimi sina haraka na brungo yangu, kama customer sim serious aende.
Mm.
So mimi hata nishaona juu mambo ya life yangu imechange.
Eh.
Jioni saa 10 nikarudi ndio tumitule Ndauo nimpige balance yake. Sitaki kumdhulumu.
Mm.
Aya, nikaenda hapo kwa reli. Kwa reli sioni Ndauo. Nikajua huyu Ndauo, ako tu sawa. Nilimpiga 3500 na nini?
Mm.
Karibu bob 5 na memory card. Nikajua hata yeye ndo ako na hasara. So mimi nikaingia kejani ndio nifungue brungo yangu.
Mm.
Nikaingia kwa nyumba nikafunga.
Eh, lazima ujifungie ndani.
Kufuli. Lazima.
Mm.
So nikachukua kasahani nini juu saa sina hizo mavitu za kufungua test tube. Ilikuwa imefungwa kama wine.
Mm.
Unajua ile imekokiwa juu na chini. So imekokiwa tu juu juu, chini ni hivi.
Mm.
So nikachukua kisu na bakuli nigonge ndio ipasuke ni mwage gold kwa sahani.
Mm. Liquid gold.
We.
Mm.
Ilikuwa nini tu pebbles, dust hivi.
Mm. Oh.
Kupiga test tube hivi, kale kachuma kamjei kakaanguka.
Mm.
Unajua kale kachuma, tule tuchuma tudogo twa nini, twa mjengo.
Mm.
Kakaanguka kwa sahani, nikashangaa yo, kwani ni nini?
Mm.
Alafu kulikuwa na karatasi ya silver.
Mm.
Karatasi pia ikadunda. Kufanya karatasi hivi imeandikwa embassy.
Mm.
Si ni karatasi ya fegi. Jo, wase wa gold jo hawawezi funga gold na pepa ya fegi. Sasa hapo nilijiconsole nikajua nimenyoroshwa, lakini hii kitu siwezi tupa.
Mm. Mm.
Hii kitu ni nini? Juu hiyo dust ilikuwa inakaa gold kabisa.
Eh, eh.
So sasa ngori ilikuwa wale majamaa gedho karibu waseka 5 ama 6 hivi wanajua jo niko na dhahabu na ni soko tunatafuta.
Mm. Eh.
So kila time wanashinda wameniambia, hey, Cliff ni aje? Kuna customer ananiuliza jo, na siwezi waambia ile jo nikaa nilinyoroshwa na sijaiona huyo Ndauo tena.
Mm.
So ilibidi jo nimebaki kwa pressure ya kulipa hii 2500 na kumanage wasee wajue. Mi wasee hadi wa leo by the way, wao kama hawajai sikia hizo stories mimi husema za huyo Ndauo, wao hujua jo niliuza gold na sijawahi hadi wa leo.
Mm.
Hivyo ndo nilinyoroshwa na huyo Ndauo.
Haujaipata no fala.
Sijawahi.
Eh, lakini 'cause I think I would take advantage ya si kufikiria ni mafala. Yeah.
Juu unajua alikuwa ananiambia nini? Ati wazungu walikuja kwangu, ati wakaona vile nakamua ng'ombe.
Mm.
Ati waliangusha hii. Ati after wameenda, ati wazungu walirudi na makamera, ati mpaka wana zoom, wanamuuliza ama ameona kitu.
Mm.
So mi by the way nilibelieve hiyo story.
But kumbe jua alikuwa ananinyorosha. But saa nikajua ukitaka ukinyoroshwa pia wewe unakuanga umefikiria kunyorosha huyu mtu.
Mm. Mm. Eh, eh.
Lazima pia uko na katamaa fulani ya kuomoka.
Eh, eh. Eh, kuna hiyo tamaa mtu aga nayo. Mm.
So hiyo ndio ilininyorosha. Hii ingine nilidhulumiwa ni Ngara.
Mm.
Ile ya unakumbuka hii app ilikuwa inaitwa OLX.
Mm. Mm.
OLX nilieka tablet mimi.
Mm.
Nikaeka nauza 12K.
Mm.
Msee akanipigia akaniambia, "Hey, ni aje nimeona unauza tablet 12K. Huwezi shuka bei?"
Mm.
Nikamwambia, "Ah, siwezi." Nikakata simu.
Mm.
After 2-3 days sipati customer mwingine.
Mm.
Jamaa akanipigia. So nilikuwa nimeishukisha bei kidogo. Juu yule jamaa pia sikujua, aliacha tu kuniongelesha.
Mm. Mm.
So nikashukisha bei mpaka 11, 11.5 ama ni 11 eh.
Mm.
Kidogo kidogo akanipigia akaniambia, "Bro, mi niko na 10K. Niuzie hii tablet yako tumalize biz."
Mm.
Nikamwambia sawa. So nimeacha wasee gedho, nimewambia yo naingia mboka Ngara na kam.
Mm. Mm.
Jamaa akaniambia nishukie Guru Nanak. Nikashukia Guru Nanak, Zamzam hapo. Hapo mbele Guru Nanak kuna area fulani magari hutengenezwa hapo. Majamaa wakatokea hapo na ka saloon ka white. Akaniambia, "Hey, unaniona? Eh, kuja." Nikaenda. Akaniambia tunaingia hivi tao, so unaweza ingia hapa tuende tukimaliza hii biz.
Mm.
Si mimi nikaingia hapo. Akaniambia, "Hey, kama uko na mavitu nini copy unipe ni test ni nini." So tumekuja Ngara, tukaingia na Desai Road.
Mm.
Si hapo mbele kuna posta. Tukaenda tukasimama hapo nje ya posta. Kando ya posta kuna KCB.
Mm.
So ametest kila kitu, ameangalia nini, nimetoa vitu zangu, nimebaki na katululu. Juu nilikuwa hiyo time nilikuwa na arrears za ile rent sana huko. I think kama miezi 3.
Mm. Mm.
So nilikuwa nataka niuze hii tablet ni settle uto tu vitu uto.
Yeah.
Jamaa akaniambia iko sawa, acha nikutolee doa hapa.
Yeah.
Wako wase wawili kwa gari. Haya, huyu msee mwenye alikuwa driver akatoka na tablet. Juu aliniambia wacha pia niende niangalie kaa ina charge. Juu sikubeba charge yake.
Mm.
So akatoka, nimeachwa na jamaa fulani mnono hapo kwa mbele.
Mm.
So kidogo kidogo jamaa akanikola akaniambia ingia kwa bank uchukue do yako. Naona bank hivi. Ah, nikamwambia sawa. So nikaanza kushuka gari niingie kwa bank.
Mm.
Nikipanda stairs za bank hivi, nikasikia gari imewaka.
Mm. Mm.
Aya, nikaangalia nyuma, nikadhani anapark vizuri.
Yeah.
Kidogo kidogo nasikia gari ndio hii inasonga.
Mm.
Gari isimami. So ikanihit, ha, sioni jamaa ako na tablet na hii gari inaenda. Kwa nini huyo anaenda?
Mm.
So ikanihit nimenyoroshwa.
Yeah.
So kushuka stairs kwenda kukaribia gari hivi, jamaa akafinya mafuta.
Mm. Mm.
Gari ikaanza kushuka hivi, nikaa inaenda huko Ngara Equity hivi.
Mm.
Wacha nikimbize gari mzee.
Mm.
Hapo Ngara nilikuwa kwa yellow line hivi. Na nakimbiza gari nyuma mbio. So pale mwisho sijui kuliendaje, jamaa akapiga makona akalost.
Mm.
Immediately juu nilikuwa nimebaki na katululu, nikaanza kupiga ule jamaa ashiki.
Mm.
Ule jamaa sawa do sasa mwenye alikuwa ameniambia kuja uchukue do.
Yeah, yeah. Mm.
Jamaa ashiki, kidogo kidogo namba yangu imeblokiwa. Kidogo kidogo nikamtext nikamwambia, "Hey yo buda, mzae ako ICU jo na kuna madawa alikuwa apige. Kuna madawa jo alikuwa we nitumie ile kitu uko nayo. Nitumie tu ile kitu utaona.
Eh, eh, eh.
Please." So saa hiyo hiyo mzae wangu alikuwa tao anaenda Ocha.
Yeah, na iko ICU tao.
Anaenda Ocha. Akaniita tupatane pale OTC, kulikuwa na Tuskys kitambo.
Mm.
Nikaenda hapo jo, yani niko restless.
Mm.
Niko na arrears huko, kuna pressure huko, sijui nilikuwa nipate do sina.
Mm.
Nikaenda nikamwambia mzae kama anaweza niokolea kitu, akaniambia hana yeni. Mimi nilikuwa naona dunia inaisha.
Yeah, yeah.
Nilienda tu mtaani kwako kanyumba kangu nikajifungia, nikapiga magoti mzee, nililia.
Mm.
Nikauliza Mungu jo, kwani huku ni wapi?
Mm. Ni Nairobi.
Mbona jo hizi ni ngori gani hizi?
Mm.
Hawa watu ndo walipaje? Huo mzee nilikuwa tu nashinda nimemtext jo, hey hey hey.
Mm.
Wapi?
Yeah.
Hadi wa leo.
Buda iko HDU jo. High dependency. Yeah. Lakini hiyo ni kitu nibamaga na wase. Usha notice ukiibiwa mtu try kuappeal to the, unajua, the humanity ya mtu amekuibia. Juu sa ulikuwa na hope atakuwa, ah, oh my bad, chukua thao yako 10 enda usaidie budako.
Ndio usaidie buda wako ako ICU.
Yeah, oh.
Ilikuwa ni pressure. So hizo kuna mashida zingine jo patana nazo head on.
Yeah.
Na una deal nazo tu hivyo hivyo.
Mm.
Una survive tu hivyo.
So ulisurvivaje 'cause rent ilikuwa arrears ya miezi 3?
Sasa rent ni ya miezi 3 arrears.
Mm.
Bado naenda job gedho. So siku moja nikienda job gedho,
Mm.
nikapigia mzae tena. Si tulikuwa naye ile siku nikiibiwa.
Mm.
Nikamwambia dad, kuna ngori niko nayo nini nini nini.
Mm.
Nisaidie ni clear hizi bill.
Mm.
Unajua mzae aliniambia nini?
Mm.
Kama maisha ya Nairobi imekushinda rudi Ocha.
Yeah.
Hiyo ikanimaliza.
Mm.
Kidogo kidogo nikaona tu acha sasa labda nipigie babu yangu. Babu yangu ndo alisort hiyo ngori.
Mm.
Juu aliniitisha namba ya landlord.
Mm.
So wakasortiana.
Oh.
So akaniambia nitakupatia miezi 2 ujipange.
Mm. Mm. Mm.
Ujipange. So vitu zilienda tu so sasa nikaanza nikasort tu.
Mm.
But babu yangu ndo aliclear hiyo arrears.
Oh.
Ilikuwa ya 10K, ilikuwa miezi 3. Hiyo time rent ilikuwa imepanda, ilikuwa 3,000.
Eh.
So ilikuwa 9K. Yeah.
Oh. Na nini ilianza kupay after how long?
Sasa si unajua hizi videos tulikuwa tunafanya weekly.
Mm.
Hatukuwa na client hiyo time. Tulikuwa tunafanya ma video za kukua tu brand.
Yeah, yeah. Mm.
So the first project tulifanyanga ilikuja 2016, ilikuwa ya KCB.
Mm. Yeah. Yeah.
So hiyo ndio time sasa life kidogo ikaanza, tunaweza piga, naweza kaa hivi nione 10K imeingia, naweza kaa hivi nitumie bob 5, tu vitu kama uto.
Mm. Yeah. Mm.
So kutoka 2016 hapo ndio sasa tu project sasa tukaanza kufunguka.
Mm.
Alafu pia unakumbuka hii shughuli yangu ya nini ya digital, hii yenye nilikuwa nasukuma na Steve, ule jamaa, nilipatanga client wa kwanza 2017.
Mm. Yeah. Oh, okay.
Jamaa fulani niliintroduciwa na Murio fulani alikuwa anatengeneza maskiza tune. Niambia kuna mzae fulani anauza makeja na alikuwa ananiuliza mambo ya social media nini nini.
Mm.
Nikamwambia hey, mlete twende. Huyo jamaa alikuwa na ofisi hapo Luthuli, huko juu.
Mm. Mm.
Alikuwa anauzanga mashamba. Kaenda nikamwambia nitakufanyia digital. So namuongelesha Kikuyu.
Mm.
Nakufanyia digital nini nini nini, hizi shamba zako zionekane nini nini. Akanipiganga 30K ya kuanza.
Mm. Yeah, okay.
So hivyo ndio tu vitu digital sasa ikaanza kwenda ikigrow. Alafu hii side nyingine cinema pia, Jemo anapiga mapitch, mashughuli pia saa zinaanza kukam mdogo mdogo.
Mm.
So hivyo ndio saa hizo mangori za fulusi zilienda zikinini.
Oh. Mm. Mm. Oh.
Ndio saa nikatokanga kwa kale kakeja Karuiru, nikatafuta ka bed sitter.
Mm. So hiyo Ruiru ilikuwa by that time ni 3K. Kutoka 3K ukaenda kwa?
Nikaenda kwa bed sitter ya 6500.
Yeah.
6500 na nikiongeza maji inakuja kaa thao saba.
Yeah. So ni double.
Double.
Mm.
So hiyo ilikuwa Kahawa Wendani.
Mm.
Nikatoka hapo nikaenda ka one bedroom.
Mm.
So kwenye nilikuwa kwa one bedroom, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushawa, kuoga na shower mzee.
Yeah, yeah.
Kwa bafu, nili nice mbaya.
Mm. So Kahawa Wendani hiyo ilikuwa saa hiyo one bedroom ni pesa ngapi?
One bedroom ni 15,000.
Oh, okay. Mm.
So hapo kutoka hapo Kahawa nikaenda one bedroom hivi 15,000. So hivyo tu. So life napiga tu mdogo mdogo.
Yeah, na ukibonga juu hizo shower hujakuwa ukishtuka umekuwa ukiona hizo news ati watu wanadedi?
Nimekuwa nikistuka juu unajua kuna shower mingi za mtaani, kujua kwanza hiyo kupiga shock na hiyo kitu ya kufungua.
Mm. Mm.
Hiyo ya kufungua kwanza.
Okay. Hiyo si kawaida, hiyo ni wewe.
Ah, hiyo si kawaida.
Unaweza guza hivi usikie kakitu.
Yeah, hiyo unafaa kujua hiyo ni shida.
Hiyo ni shida hiyo.
Hiyo sijaipitia.
Hiyo ni ngori.
Na hiyo ni ngori.
Yeah.
Hiyo ndio nishaiguza hivi nikasikia ngori, lakini kuna au my electrician alikaa mtu akasort.
Mm. Mm.
Aliniambia ni cable ilikuwa
Oh.
Hiyo earthing.
imeisha,
So
Mm, mm.
imeisha.
kaa haijawekwa earthing vizuri, ukikanyaga chini kama mguu iko wet, wewe ndio una earth.
Unakauka.
Ne, Yesu straight, si ndio?
Wewe ndio.
Mm.
So inamaliza current.
Mm. Nenda Yesu straight. Piga nduru.
Story za shower jo. Na niliona juzi kuna msupa ati Kilimani alipigwa sijui na nini.
Yeah. Ati saa yake watu wanashindwa ilikuwaje, 'cause alikuwa kwa party, si ndio? Afu akaenda kwa bafu. Sasa vile alienda kwa bafu akashika kile kishawa whatever. Sijua kile kichuma. Afu akaenda tu hivyo. Mm. Ati watu walikuwa kwa party walisikia tu kithad tu.
Na hizi mavitu zile za hizo ma electrocution na nini na nini. Kuna jamaa jo nilikuwa na hiyo comment sijui ni le mama ni juu alikuwa anasema ati watu wakuwe humble uoge tu na karai ama ndoo.
Mm, mm.
Ukioga na hizo utapigwa shock.
Inaweza fika hiyo level jo. Saa hizi.
Juu pia Kenya zile vitu mingi zinaingia kwanza hizo mavitu electronics nini nini. Kuna pia maimbo sana.
Mm. 'Cause kitu fani ni hizi malorenzetti zimekuwa like number one for very long na mi hazijainiletea shida yote. So lately ndo nimekuwa nikicheki watu wanasema zimeelectrocutwa se inashtua sana, but at least hiyo dem haikuwa hizo. Ye ilikuwa hiyo hicho kishower rail. Yeah.
Hiyo rail hapo ndio watu wengi waga wamezishikisha na hizo ma insulating tape na
Mm.
Ile ya black ile.
hawajashikisha vizuri.
Mm.
Pata kamse maybe kalikuwa na haraka. So unajua hiyo ikishika maji.
One time, na pia hiyo ikishikashika maji na nini.
Yeah. So dem alitandikwa hivo. Alafu nini tena ile happen ile ya dem pia. Yeah, but watu hawajakuwa na bahati kikamtu hizo. 'Cause kuna mwingine alikuwa anapiga shower akatandikwa shock na maji.
Hizo.
Story inanishtua.
Vile zile zingine zina spare, yani zile zingine za ukuta hivi.
Oh,
So hakuna kone nayo hapo na
Mm. Na feel tu
Oh, hizo nazijua nikaa ki container, so maji nikaa inapitia hapo ndio sasa iende.
ndio huko.
Oh.
Na feel tu sahi kama unatumia hiyo shower ni poa unatafuta tu msee electrician poa, umwambie hebu niangalilie hii shower by the way fiti, angalie hizo cables juu kuna pia tu cable twingine tu tumiwa tu thin sana.
Yeah.
So hiyo shower ikiwaka dakika kaa 5 kawaya kashakuwa kamoto.
Na usikuwe na deni yake.
Na usikue pia na deni yake. So akikusort tu.
Kuwa na deni yake. Akuamulia zile za Biwott. Zile za ile nini. Alafu yo keja ya Biwott, so unajua tunabonga joni vile wao usemaga ile Yaya. Ati Yaya Center alikataa kulipa watu kadhaa ndio akamess. Unajua kuna ile Yaya Center side moja ile
Haijamalizika.
Ijamaliziwa.
haijamalizika. Wajanu
Alikataa kukanja watu?
Alikataa kukanja Waisraeli.
alikataa kukataa wa Israeli.
Waisraeli walienda kumuitisha do, wakakosana, akawapatia 24 hours to leave the siku za Moi.
To live. Siku za Moi.
So unajua hizo siku vile
Lakini hiyo ni borrowed power jo.
napewa 24 hours to leave the country.
Unajua kudeal na mtu na borrowed power, mi huogopa sana hiyo borrowed power. Juu borrowed power inafanyanga uone ni kama unaweza deal na watu, na hiyo power, unajua power ni temporary sana. Hiyo power saa yenye itazimwa, wale watu ulideal nao watadeal na wewe.
Yeah. But sasa yeye vile alinini, yake ilikuwa different vile Zack sinzampatia story
So vile aliwapa 24 hours kuondoka, hawa sio wakajua hapa hivi hawatawahi get do yao. So wakakoroga tu nini vizuri, concrete vizuri. So nacheki hizo nini drainage zote za hao wakamwaga hapo
Wakamwaga.
ukamwaga.
ndani. So zote ziko blocked.
Sasa unajua place ka watu wezi shonde na watu wezi kojoa, unajua that's the main thing.
Huwezi pata maji.
Yeah, drainage ni noma.
Hii itakuwa hao. Yeah, so
Lakini lazima ujue kudeal na mtu jua ako na deni yako.
So within 24 hours wametoka, yeye anafikiri amebaki nyumba yake vizuri.
yeah.
Kuja kuingia hivi
Nyumba inaoza.
maengineer wanamshow, hapa hivi kuna vile.
Na hakuna venye hiyo concrete inaweza sotiwa.
Hiyo sa hapo ndio shida.
Ikikauka imekauka.
So the only other option sasa ni kufanya
Hapo ndio shida.
Kubomoa kila kitu.
kubomoa ama uweke nini kwa exterior, which bado itakuwa super expensive.
Yeah, because sasa nilikuwa nafikiria niliona nini ingine hapo ya China. Wana move ki 4-story building. Wameimove tu, wanakaa wakaichimba na wakaimove.
Yeah.
Ile but sasa shida ile ni refu sana.
Ile ni refu sana.
Kwa sasa kingekuwa sasa mnaimove, mnaenda pahali mnaibomoa.
Kuna best yangu alienda China, alikuwa ananiambia hao wasee construction ni wanoma.
Yeah.
Kwanza alafu pia gava yao, unajua China kuna ma dead town pia. So gava yao you create hata wanaweza amua tu wajenge tao. Na si ati hata hiyo tao iko na watu. But hiyo tao wanaweza hata imove from one place. Tuseme sasa tao venye iko waamue tuna move Nairobi kutoka hapa hadi place ingine. Hizo kama venye hizi makeja zilikuwa zimejengwa za juu ya World Cup huku Qatar. Unajua after nini
Yeah, walizipeleka.
walizitoa.
Walizipeleka countries kadhaa. Ni country gani kulikuwa na earthquake? Ilikuwa
Hii ziko Turkey na
Turkey.
Turkey na Yemen ama?
Sijui ni Turkey na wapi, but zilipelekwa.
Walizipeleka I think Yemen. Zile sawa sasa walikuwa naishi ndani time ya nini.
Na hope labda siku moja tutafika huko, unaona hiyo, unaona?
Kuna tunaweza fika hapo, lakini sasa hii sasa shida yake ni hiyo building vile ni refu.
Ati
Ikiwa refu hivyo ni tricky.
kubomoa lazima ubomoe juu na watumie zingine ya ajabu. So msee anapiga hesabu anaona do.
We have a long way to go in construction. Unaona kwanza venye makeja juu najua kwanza hata sasa zitaanza kuanguka tena. Unaona venye kumeanza kunyesha nyesha hivyo.
Of course.
Yeah.
Huku jo hizo ma permits sijui ma standard, yani watu kulia maziwa ingine mingi sana wakijaribu kudodge hizo ma approvals manini.
Watu. Watu. Watu ruka steps kadhaa. Oh, okay. So hii one bedroom, Kahawa Wendani, alafu saizi uko wapi?
Nikaingia Roysa.
Uko Roysa. Saizi bado uko Roysa?
Niko hizo maeria za Roysa hapo.
Yeah. Hizo keja na kina nasikiaga huko keja ni affordable, ni vile ni bigi na ni affordable ama kukoaje?
Inategemea place umepata na pia ulianza kukaa huko lini, but sahii kuna makeja poa huko.
Yeah. Yeah. Kaka 3 bedroom ko ni kama ngapi?
Ka 3 bedroom unaweza pata ka 3 bedroom ukipata hapo Garden Estate unaweza pata, ukiwa na ka 40 hivi unaweza pata area fiti.
Garden Estate ni expect. Garden Estate si ya nini? Oh, ama mimi na confuse. Na confuse Garden Estate na Garden Square.
Garden Estate unaona hiyo side ya USA.
Kuna Garden Square. Hii iko kwa ile
Kuna
Yeah, but
shopping mall ni Garden City.
yenye iko kwa shopping mall opposite, Garden City opposite ni Garden Estate iko huko.
Yeah.
Na imeenda hivyo, imeshikana USIU hivyo hivyo huko nyuma yote.
Oh.
So huko ukiwa na budget ya 40 35 utapata 2 bedroom, 3 bedroom fiti.
Yeah. Oh, 'cause niko na confuse na Garden City. 'Cause Garden City si ndio hizi makeja za ajabu kabisa.
Zile matown.
Wako na hizi zinaitwa Mivida.
Yeah.
Ziko hizo, ziko tu hapo Garden City hapo kwa mall.
Hapo ndo kulikuwa na udem alikuwa na harass wase my employee. Kuna udem alikuwa na trend majuzi. Nisikia na work for one of those housing companies. Haukuchekigio dem? Dem alikuwa na ni dem nikaa nika HR fulani.
Alikuwa na harass employees wa
Anakutumia message anakuambia, "I'll deal with you ruthlessly."
What?
Hamkuwa na hiyo dem?
Azi, lakini
Alitrend like, was it last week ama nini? Yeah, msamtafuta. I think mzacheck hata Twitter leo na I think wasa walikuwa na bonga juu yake. I think ako na wakia kampuni inaitwa CCI. Hamkusikia story?
Naijua hiyo kampuni iko hapo ya nini, ya hizo ma communication hizo.
Yeah.
Ya call center.
Oh, CCI ni ya communication. Ni call center.
Ni call center hizo manini hizo unajua hizo ma shift za hizo ma call za majuu na nini na nini.
Oh. Yeah.
Think ni hapo.
Oh.
Lakini jo HR akifika hiyo point ya kudeal na mtu hivyo ati I'll deal with you ruthlessly.
Yeah. Like I'll get rid of you without a second thought.
Si ni sawa, si unifute, si nitaenda tu nitatafuta mboka ingine.
Yeah. Sasa lakini sijua ujuaga Wakenya wengi unahitaji hiyo job. So ukiambiwa hivyo juu unalamba rasa yake juu uko pale like, "Oh, I'm sorry. I'll work better next time."
Kwanza huko driving jo, mdosi wako alikuwa anatuharass mbaya. Juu unajua alikuwa mbuda, alikuwa msapiri hawa. Ulikuwa unaweza ingia job hivi ngware.
Yeah.
Alafu unajua kuripoti ilikuwa between 7:30 and 8. Na anaweza kuambia kwanza uende Kasa, ndio utoke Kasa na gari ya kazi hizo za driving uende branch yako.
Yeah.
Jioni mkifunga mboka unarudi tena Kasa kuleta ripoti na ile do umeokota kabla uishie home.
Yeah. Kabla uishie home.
So utafika mtaani kitu saa 5 saa 6. Juu ofisi ulifunga saa 1 saa 2, then kuja Kasa kwanza alafu uende saa hiyo area.
Na the next day.
So alikuwa lazima uingie by 8 ama 7 ofisi ikuwe imefunguliwa.
Na the next day lazima uingie ofisi saa ngapi?
Juu kuna wale watu walikuwa wanakuja kufanya, anaweza piga lesson kabla aende job. So lazima ufungue ofisi by 7.
Oh.
Saa ingine atakwambia mpaka Sunday utokee. So hiyo time ni ile time jo kumpiga mboka mpaka unajua kuna msee hajaijipata kwake saa 5 mchana on a weekday.
Yeah.
Ajui venye kukaa. Juu huo jamaa ukuwa job Monday to Sunday mchana yote. So yeye huona tu kwake usiku.
Hapo ndio unapataga wife.
So hapo ndio ulikuwa unatokea anakwambia go home. Hivyo tu, you look like a footballer. Ashaniambia hivyo.
Yeah.
Juu ya venye jo nilikuwa nimeng'ara.
Yeah.
Nimeona footballer nikaenda tu mtaani.
Si unafaa kumuuliza footballer mgani jo, 'cause siku hizi mafootballer wa saizi wanakaa kitu yani.
Kuna do mbaya.
Yeah, jo. Nashindwa ni gani hizi.
So huyo jamaa alituharass lakini tukasema tu ni sawa, juu ni life. Juu, but kuna watu wengi sana huharasiwa na employees hivyo juu ya hiyo. Una imagine jo hii job jo nikilose ni hivyo.
Yeah. Kuna kuwaga na hizo. Alafu wakishajua uko desperate, kuna kitu huwezi fanyiwa.
Alafu saa pia unajua kuna ile fear ya ukifutwa mambo yako yani imeisha.
Yeah.
Alafu unafikiria jo ucha kwenyu sasa unashangaa utarudi wapi.
Ile kwanza from scratch.
Landlord ndo anakungojea.
'Cause atakaki kujua.
Ukuwe na familia sasa ndio pressure.
Bibi na watoto.
So hiyo kuwa employed saa inabidi jo tu umekaa hapo, na kuna watu husema ukikuwa kwa hiyo freedom ya uko free kucreate ama kufanya vitu saa yenye hauna restrictions za ati nikilose hapa juu unajua employment venye ushika mtu akili na mfuko juu unakuanga comfortable alafu unaanza kuogopa risks na hata opportunities zingine hata pia huwezi ona.
Yeah. Yeah.
So na feel watu wengi sana wako kwa hiyo kakuni ya kushikwa kabisa na employment.
'Cause kuna kuwaga na hiyo like kuna ile security inakujaga inakuwa ni nini, lakini bado muchekaga sana nikiona kuna majuzi niliona kuna mtu atatusikia hivi alafu assume all employment is bad employment.
No, si zote.
Kuna employment zile you can end up being wealthy. Juu kama chikigama CEO hizi mabank za Kenya upata domob sijui 200 million, 300.
Yeah. Kwanza nasikia kitambo. Nilikuwa nasikia kitambo kwanza kuona manager wa bank ni noma. Ilikuwa rahisi sana kupatana hata na minister kuliko manager wa bank. Juu kulikuwa na hiyo perception ya mtu wa bank ama daktari. Huwezi, yani ni mtu yani huwezi access ovyo ovyo.
So kuna zile ma employment zenye, na pia kaa ni kuquit, una quitting employment na plan.
Yeah, usiquit tu kimaembe.
Usitoke tu hivi kimaembe, utateseka mbaya.
Yeah, 'cause nicheki, I think kuna boy fulani alikuwa nichorea Facebook, alikuwa ananiambia vile anataka kuquit job yake 'cause anataka kukuwa creative. Nikamwambia buda, tu hapa kabla utengeneze shilingi.
Ni nini hiyo unataka kucreate?
Yeah, jo. Nilikuwa namwambia jo, kabla utengeneze shilingi hapa itachukua time, so we make sure uko tayari.
Hiyo kitu ya time, hiyo kitu kutake time ni noma sana, juu nakumbuka tukianza gym ule msee, hiyo team ilikuwa kubwa.
Yeah.
Hiyo team ilikuwa kubwa. Na ukiangalia saa hii, wale watu tulianza nao hiyo 8 years ago, kama miaka 8 ama 9 hivi. Ukiangalia saa hii mtu tunaweza work na yeye saa hii, tulikuwa na work na yeye hiyo time, ni wase hata hawezi pita wase ngovo.
Oh.
Wale sana.
'Cause wase wengi wali give up.
But hapa tu katikati kuna siasa mingi. So kuna point inafika mtu anaanza kuona yeye ni indispensable. Unaweza pata jamaa labda ni mse wa kushoot. But sasa anaona kama siko hiyo mboka haiwezi endelea. So jamaa anaweza tokea tu shoot yenye anadai. Juu yeye ni pro. Na hakuna mtu mwingine anaweza shoot kaa yeye. So unaona kuna hii industry yetu inakuanga na entitlement mbaya. Na hiyo entitlement saa ikiingia tu msee kwa akili, ikiwa hata unafanyanga sound ama nini ama nini, ati shoot haiwezi endelea kama hauko. Alafu unaanza, I think sijui ama ni ku buy the dream au wangi wamebuy ama ni ku, so saa yenye una shoot unaona me I'm living my dream. So unaacha kuona the bigger picture of what you're trying to create. So in the course of the journey vitu mingi sana happen.
Yeah.
So wengine wana drop, wengine wana wish labda ningetulia tu. So mi nikianza kujoin hapo nilijiambianga kitu moja, nikasema hii ndio ile path nataka kufollow. Alafu mzee wangu alikuwa ashaniambia kitu, alikuwa ashaniambia ukiamua kufanya kitu